Na imagine mechi inakuja kufa, timu imeshabadilika kwenye system ya kucheza na striker huyu, mwalimu ameamua kuchezesha striker hao, ndio unaenda kuwa overload.
Mmoja, wawili.
Si mko wengi ndani ya boksi, striker mmoja mtamudu, viungo watakuwa nje ya boksi, wanakuja wanachelewa kwenye matukio. Tukiwekea strikers wawili, maanake mtakuwa mna ubizi wa kudili na strikers wawili.
Manake pia tumsifu Pedro kwa uwezo wa kusoma mchezo.
Yes. Na makocha wengi nimegundua hichi kitu Tuntu, miaka karibia 10 iliyopita, tangu mapinduzi ya televisheni, hasa haki za matangazo kwenye ligi yetu, unaweza ukaona timu nyingi za madaraja ya kati zinaitwa mid table teams ama madaraja ya chini, bottom table teams, ukicheza nazo na striker mmoja zinakutengenezea mkakati mzuri wa kudili na wewe, na unaweza ukaona hii mechi mbona ngumu kwangu.
Ndio.
Ukichange plan ukaenda na strikers wawili, mechi nyingi hizo timu kubwa zinashinda, kwa sababu unasema okay, center back na kiungo mkabaji, watu watatu walikuwa wanadili na huyu, ukimuongezea striker mmoja wanaanza kuwa busy kudili na striker hao.
Ndio. Mmoja, wawili.
Hapo ndipo ambapo mara nyingi timu ndogo zinaanza kupoteana.